The decision has to be guided kwa sababu ya level ya maturity ya yule mtoto, but it should not be imposed on the child.
Mtoto.
Guided vipi? Aelezwe advantage na disadvantage za career ile yake, ile ya mama anayotaka, ile ya baba anayotaka, alafu wa watatu wawe ataformulate ile final decision ya career gani yule mtoto atachukua.
Atafanya.
Lakini career is a child's choice, a child's choice. Lakini hii choice lazima iwe guided, iwe guided by looking at the pros, the cons, faida, hasara, ugumu, wepesi, availability, accessibility, affordability, based on culture, Islam, tradition, what you know what I'm talking about.
Guided.
Ili mtoto akifanya decision iwe informed decision, isiwe decision ambayo imetoka. You don't make a permanent decision from a temporary situation.
Kweli.
Permanent decision has to be made out of a permanent situation. Hii ni kazi utaifanya mpaka utakufa, si ndio?
Kweli.
Hii career, and that's why career is not about job, it's not about employment. Career is about life. This is the life you're going to live throughout your existence in this world.
Ni kweli.
Now, kweli katika maisha yako wataka kuishi 1, 2, 3, 5. No. Is this how you want to live? Sasa yule mtoto mwenyewe sasa afikirie, pause, na baadaye mkubaliane kwamba kutokamana na strength ya hii career, basi mtoto wetu atafanya hii career aliyoichagua badala ya yako we mama ama yangu mimi baba, huyu mtoto whatever.
Ama baba.
Tumsupport huyu mtoto ili awe yule mtu ambaye nataka kuwa. Mariam, hakuna kitu kitamu katika maisha kama kuwa the best version of your own self.
Kweli.
The best version of your own self. Kabisa. Huwezi kumfanya samaki akaweza kupanda miti, hata kama ataka apande miti hawezi.
Nawezi.
Atakuwa mjinga tu kila siku samaki. Lakini samaki akikwambia mimi nataka kuogelea, mwache aogelee. Utauona uwerevu wa samaki akiwa ndani ya maji.
Kweli.
Ukimtoa ndani ya maji, uhodari wake umeisha. Na mara nyingine unamtia mtoto katika njia ambayo pengine itamshinda katikati.